Mungu akasema si vema mtu huyu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana. Maana yake kuna msaidizi ambaye sio wa kufanana, licha ya kwamba unampenda lakini hamuendani, si kwa kimo na saizi na uzito. Itikadi zenu ziko tofauti, hamwezi mkania mamoja. Kumbuka kwenye maisha yako, si kila unayempenda anaweza kuwa msaidizi kwako. Yamkini ni mtu ambaye tu Mungu amemleta kwenye maisha yako ili muweze kukutana, lakini si kwa sababu ya kuishi pamoja. Na ndio maana kuna msemo mmoja nasema, ndege alipendana na samaki, wakaanza kujiuliza wapi watakakoishi. Katika maisha yetu tulionayo, tusisahau kwamba upendo unaweza ukaenda hata kwa watu ambao hatuna mpango pengine wa kuishi nyumba pamoja, kujenga pamoja, lakini unajikuta tu umempenda mtu. Ndio Waingereza wanasema crush. Unakuta umecrush na mtu, umejikuta tu umempenda, lakini hamwezi kumatch kwenye mambo mbalimbali. Na hapa ningetamani pia kukumbusha kwamba upendo unaweza kujidhihirisha popote na kwa chochote bila kujali wengine wanaona nini. Ndio maana unaweza ukashangaa kuna mtu ambaye amekutana na mtu, unajiuliza alipendea nini kwa huyu mtu, wakati wewe pengine unaona kabisa kwamba mimi nisingeweza kupenda hii kitu cha namna hii. Hii ni sura person au ni figure person, siwezi nikaipenda. Lakini kuna mwenzako ambaye akimtazama yule mtu anasikia ndani yake kuchanganyikiwa, anasikia ndani yake kutaka kurukaruka na kusema Bwana umenitendea njia. Wewe unapoona kwa mbali na kusema Mungu wangu niepushe na hii kitu, lakini kuna mtu mwingine anasema Mungu niweke karibu na hiki kitu. Ikitokea upendo umepata nafasi katika moyo wa mtu, ni ngumu sana kuuzima au kuupuuza. Maandiko yanatuambia katika Wimbo Uliobora mlango wa 8 mstari wa 6 na wa 7, anasema hivi: nitie kama muhuri moyoni mwako, kama muhuri juu ya mkono wako, kwa maana upendo una nguvu kama mauti, na wivu ni mkali kama ahera. Mwako wake ni mwako wa moto, na miali yake ni miali ya Yahu. Maji mengi hayawezi kuuzima upendo, wala mito haiwezi kuuzamisha. Kama mtu angetoa badala ya upendo mali yote ya nyumba yake, nyumbani mwake, angedharauliwa kabisa. Upendo una nguvu aisee. Nikwambie kabisa, upendo una nguvu kabisa kabisa. Na utaamini ninachokuambia, kwa sababu hata na wewe yawezekana umewahi kupenda mahali ambapo ulipopenda na ukaona haupendeki, hata hamu ya kula ikaisha, hata hamu ya kumwomba Mungu ikaisha, hata hamu ya kwenda kanisani ikaisha, hata hamu ya kusoma ikakata. Upendo unapoingia na upendo usipowekewa speed governor, I tell you, unaweza ukapoteza uwezo wako wa kufikiri vizuri, unaweza ukapoteza uwezo wako wa kupanga vizuri, unaweza ukapoteza uwezo wako wa kuzungumza vizuri, unaweza ukapoteza uwezo wako kabisa wa kutenda vizuri. Watu wakawa wanashangaa nini kimempata, wakawa wanajiuliza pepo gani kamuingia. Wala sio pepo, ni upendo. Ndio pale unashangaa unasema, jamani, hivi huyu ndugu hata haoni? Tunamuelekeza, na ukimuelekeza kwamba hapo unapoenda au unacho maamuzi unayoyafanya yatakugharimu, unashangaa hachukulii uzito, anaona kama ni wivu, anakuona kama vile unamsonga. Upendo unahitaji speed governor, na speed governor ni Mungu. Si umeambiwa hata maji mengi hayawezi kuzuia, alafu una nguvu ya kufanana na mauti. Wewe unafikiri kitu kinachokuwa kina uwezo kupambana na mauti, chenye nguvu kama ya mauti, kuna nani ambaye anaweza kukishinda? Ni yule aliyeziumba mbingu na nchi ndiye anaweza kukicontrol. Ukumbuke kabisa kwamba upendo unapokuvamia kwenye maisha yako, usione ni kitu kidogo. Usione ni kitu kidogo, ni kitu kinachoweza kubadilisha muktadha mzima wa maisha yako. Unaweza ukabadilisha kabisa kila kitu kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu upendo unayo nguvu ndani yake. Lakini pia tunasoma katika Wakorintho wa kwanza mlango ule wa 13 mstari wa 3 mpaka wa 7. Wakorintho wa kwanza 13 3 mpaka 7.
Angalia sifa ya upendo. Anasema tena, nikitoa mali zangu zote kuwalisha maskini, tena nikijitoa mwili wangu niungue moto, kama sina upendo hainifai kitu. Naendelea, upendo huvumilia, hufadhili, upendo hauhusudu, upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu, hautafuti mambo yake, hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahii udhalimu, bali hufurahia pamoja na kweli. Huvumilia yote, huamini yote, hutumaini yote, hustahimili yote. Sijui kama umewahi kuyatafakari haya maneno. Fikiri anaeleza no, upendo anatueleza unaweza ukakusukuma ukaingia kwenye mahusiano, na kama upendo umekusukuma kuingia kwenye mahusiano, tarajia kwamba upendo uliokusukuma una tabia hizi zifuatazo. Moja, ni ngumu, ni ngumu sana hizo tabia kuziishi. Tabia ya upendo wa kweli, tabia ya upendo wa kweli, moja ya sifa yake ni ngumu kuishi, kwa sababu una vitu vingi, ni vidogo kuvitamka, lakini ni gharama kuviishi.